Pentecost ain't just as good today as it was then, what good does it do to talk about it?
Mungu wa kihistoria anakufaa nini ikiwa si yeye yule leo? Kama moto wa Pentekoste si ule leo tu kama ulivyokuwa wakati huo, una faida gani kuuzungumzia?
What if a man was freezing to death and you painted him a fire and said one day the fire burned? That won't make him warm. He don't want a painted historical fire. If he's freezing, he wants fire burning.
Vipi kama mtu alikuwa yuwafa kwa baridi, nawe ukamchorea moto na kusema siku moja moto uliwaka? Hiyo haitamtia joto. Yeye hataki moto wa kihistoria uliochorwa. Ikiwa anaganda, anataka moto unaowaka.
And if the people who read the Bible don't want something of God that lived in a day gone by, let's have a God of today who's just the same as he was then. We need a God that's present tense.
Na kama watu wanaosoma Biblia hawataki kitu fulani, Mungu aliyeishi katika siku iliyopita, hebu na tuwe na Mungu wa leo hii ambaye ni yeye yule tu kama alivyokuwa wakati huo. Tunamhitaji Mungu wa wakati huu uliopo.